Moscow. MKUU wa kundi la wanajeshi wa kukodi wa Urusi Wagner amepuuzilia mbali ripoti ya gazeti moja la Marekani kwamba alikuwa tayari kuisaliti Urusi, huku ikulu ya Kremlin ikiitaja ripoti hiyo kama uongo. Gazeti la Washington Post likinukuu ripoti ya kijasusi ya Marekani limesema mkuu wa Wagner Yevgeny Prigozhin alikuwa tayari kufichua kwa jeshi la Ukraine sehemu walizokuwepo wanajeshi wa Urusi kwa sharti kuwa Ukraine itawarudisha nyuma wanajeshi wake mjini Bakhmut. Gazeti hilo limeendelea kuripoti kuwa ofa ya mkuu huyo wa Wagner ya kufichua sehemu waliko wanajeshi wa Urusi ilikataliwa na Ukraine ambayo haikumwamini. Prigozhin ameibuka kuwa mkosoaji mkubwa wa jeshi la Urusi, akiwashtumu makamanda wa jeshi hilo kwa kuwasaliti wapiganaji wake katika uwanja wa mapambano. London. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwa ziarani Uingereza leo ameahidiwa makombora na ndege zaidi zisizo rubani na kusema lengo lake la kupata msaada wa ndege za kivita za magharibi lilikuwa linakaribia kutimia. Baada ya mkutano wake na Waziri Mkuu Rishi Sunak, Zelensky ameeleza matumaini ya kuunda kile kinachojulikana kama muungano wa ndege za kijeshi katika vita dhidi ya Urusi na kwamba uamuzi juu ya hilo unatarajiwa kutolewa hivi karibuni.
Thank you very much. Today we spoke about
Asante sana. Leo tumezungumza kuhusu ndege za kivita, mada muhimu sana kwetu, kwa sababu hatuwezi kudhibiti anga bila hivyo. Kwa hivyo nadhani unajua kila kitu kwa undani, kwa sababu sisi ni washirika wa kweli. Rishi anafahamu yote yanayoendelea kwenye uwanja wa vita, na tunataka kuunda muungano huu wa ndege za kijeshi. Nina imani juu ya hilo.
And I'm very positive with it.
Ziara yake inatokea baada ya shambulio la kombora la Urusi kuwaua watu wanne na kuishambulia hospitali moja iliyoko mashariki mwa Ukraine. Mataifa ya magharibi yameonekana kusuasua kuipa Ukraine ndege za kisasa za kivita, japo Sunak amesema Uingereza iko tayari kufungua shule kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine.